Chama cha Skauti Tanzania kinatarajia kuadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwake, maadhimisho yanayotarajiwa kufanyika kitaifa mkoani Arusha, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais John Pombe Magufuli. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, Dr. Leonard Akwilapo amesema maadhimisho hayo yatatumika kuamsha ari ya vijana kuipenda nchi yao kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Amesema kutokana na mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa vijana, taifa halina budi kuyatumia maadhimisho hayo kuirudisha nchi kwenye uzalendo na misingi ya maadili.
Nitawakumbusha wengine, uskauti huwa unajenga sana ukakamavu, unajenga maadili. Unapokuwa scout unafundishwa namna ya kubehave, wewe kama kijana uishi namna gani kama kijana mwadilifu. Na sasa hivi na mmetambua kwamba nchi yetu kwa katika matatizo haya ambayo mnaona Mheshimiwa Makonda anapambana nayo sana. Sasa vijana waadilifu huwa hawezi kuingia katika mambo kama hayo. Kwa hiyo tunaomba kwa pamoja tushirikiane. Na tumekuwa na wazazi hapa tumewahimiza.
Kwa hivyo tunawahitaji vijana kuanza kuwalea. Naona kipindi ambacho kilitetereka, wenyewe mmeona jinsi hali ya vijana wetu walivyopotea. Wameingia kwenye masuala ya madawa ya kulevya, ukabaji, uhuni mbalimbali wa kila aina. Sasa tunataka kurekebisha, kuhakikisha kwamba taifa la Tanzania linakuwa na vijana waadilifu, wakakamavu, kama tu majasiri, wabunifu.